Piga na chawa. Kila chawa kama sababu hapo, ndio.
Ni moto ukiteketeza baadhi ya maduka ya magodoro na bidhaa nyingine katika kata ya Miembeni iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo Ayo TV imefika eneo la tukio na hapa tunakutanisha na mashuhuda wakisimulia kwa kirefu juu ya tukio hilo.
Kwa majina naitwa Alhaji Murshid Ibrahim Byabato, ni jirani wa hii nyumba inayoungua ambayo hiyo ni jirani nyumba yangu ya nyumba ndio tulipo, ni mtaa wa Guinea. Tukaanza kuona moshi unatokea hapa nyumba ya jirani ambayo na mimi nilipo kwenye biashara. Ikabidi tuje kuangalia, kuja kuangalia tukaona moshi unatoka kidogo kidogo unapanda kwa juu. Lakini baada ya hapo ibidi tutafute watu wa fire tuwapigie simu ili waweze kutusaidia haraka kuweza kuona kama moto wataudhibiti. Lakini kwa haraka haraka fire hawakuweza kufika kwa muda huo, lakini walivyofika wamekuja na magari mawili. Wamejitahidi sana kadri ya uwezo wao, lakini ikawa imeshindikana, moto ukawa mkali. Baadaye wamekuja kuudhibiti, ukawa umeshaunguza nyumba moja kwa moja. Nyumba hii ni ya kibiashara kama unavyojua, nyumba za mjini zote frame yote aliyopo ni ya biashara. Mojawapo ilikuwa ni frame moja na magodoro, inauza kama magodoro. Alafu chumba cha pili kilikuwa na duka ya kawaida ya vitu vya kawaida hivi rejareja. Lakini kilichoathirika zaidi ambacho kimesababisha na moto kuwa mkali zaidi ni eneo la chumba la magodoro, ambayo chumba la magodoro ndio ilikuwa na moto mkali sana. Mmiliki wa nyumba ni bado kichwa buta, lakini sisi majirani hatujaathirika zozote kwa sababu baada ya fire kufika wamekuja na magari mawili, wameweza kudhibiti moto kwa nguvu zote, na tunashukuru Mungu kwamba jinsi ushirikiano wa fire waliotoa wameweza kuonyesha kwamba nyumba zote za jirani hazikupata shida, na TANESCO wamekata umeme na hali ikawa shwari mpaka sasa hivi moto unaendelea kuzimika, lakini moto ulikuwa ni mkali sana. Mwanzoni walipokuja watu wa fire walijaribu kufungua ile nyumba kuona kama wanaweza kusave vitu vilivyokuwemo, wameweza kutoa magodoro kidogo, lakini asilimia kubwa vyote vimeungua.
Majina yangu naitwa Nicholas Jovin Basimaki. Mimi ni mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Kagera, ambaye wakati moto huu unaanza nilikuwa na kikao kidogo pale maeneo ya Coffee Tree Hotel. Baadaye ikapita gari la fire, basi na mimi moja kwa moja kabidi nisogee mahali pa tukio. Baada ya kufika hapa ndo tukakuta moto kama vile unaanza kidogo kidogo, lakini bahati mbaya sana moto umeunguza bidhaa za wafanyabiashara, na kiukweli bidhaa nyingi zimeungua hasa store ya magodoro. Kuna duka la nguo hapo jirani, lakini vile vile na duka la rejareja ambayo ni mchanganyiko. Kiukweli hii ni hasara kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu biashara hii vile vile ni hasara hata kwa serikali. Lakini kikubwa zaidi nipongeze fire, wamejaribu kwa kweli kutoa ushirikiano mkubwa sana wa kuzima moto huu, kwa sababu mahali moto ulipo ni katikati kati ya benki tatu, lakini jirani kabisa kuna sheli ya mafuta, petrol station ya Total. Kiukweli moto huu ulikuwa katika mazingira ambayo kwa kweli ni hatarishi, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia kwa kweli. Askari wetu wa zimamoto wamefanya kazi kubwa sana, mimi nawapongeza sana. Lakini kubwa zaidi hii hasara ambayo imeingia, na niseme tu, nitoe rai kwamba wafanyabiashara sasa tuone namna ambavyo ya kuepuka hizi ajali zingine, basi tuweze hata kukata bima za biashara. Jambo hili kwa kweli ni muhimu, itaweza kusaidia angalau kurudisha zile hasara ambazo zinapatikana.